Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin as-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Sadaqa Allahu al-azim. Tuendelea na suratu Al-An'am, suratu Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu albirra, hamutoipata birri, ai thawabahu, hamutoipata thawabu ya birri, kamuondoshwa mudhafu ikabakishwa mudhafu ile, mudhafu ile ndio hiyo albirra. Manake thawabahu, hamutoipata thawabu ya birri, nayo nini? Wa huwa aljanna, nayo ni pepo. Hatta tunfiqu, mpaka tasaddaqu, mpaka tasaddaqu, mpaka mtoe sadaka. Mimma tuhibbun, vile ambavyo mnavipenda nyinyi, mkitoe mtu ndio atoe kile anachokipenda. Min amwalikum, katika mali zenu. Wama tunfiqu min shay'in, na mnachotoa na chochote mnachokitoa. Fa inna Allaha bihi alim, basi hakika Mwenyezi Mungu kwa hicho yeye ni mjuzi. Fajujazi alayhi, atalipa, atamlipa huyo kwa ajili ya alichokitoa mtu atamlipa. Nasema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, lamma dhukira anna sadaqata al-kafiri la tanfa'uhu dhukira huna anna sadaqata al-muslimi wa jami'u ta'atihi tanfa'uhu. Ilipokuwa Mwenyezi Mungu hizi aya tulomalizia jana kwamba haitomsaidia mtu akataka kujigomboa, fahamu kafiri haitomsaidia sadaka zake, zimsaidie wapi akhera, na fil hali amekufa kafiri azimsaidii. Lakini Muislamu hapa Mwenyezi Mungu anaeleza Muislamu sadaka zake akizitoa, maadamu yeye ni Muislamu na amekufa Muislamu, zitamnufaisha sadaka zake na amali zake zote za khera akizifanya zitamnufaisha. Ndio hapo akasema anna sadaqata almuslimi wa jami'u ta'atihi tanfahu, sadaka zake zote na toa zake zote anazofanya zitamnufaisha huyu anayefanya huyu Muislamu. Basi akasema lan tanalu albirra, hamutoipata birri, yani thawaba au thawabu zake ya hiyo birri. Wa huwa aljanna, naye ni pepo. Hata tunfiku, mpaka mutowe, mimma tuhibbun, ambacho mnakipenda, min amwalikum, katika mali zenu, wa ghairiha, na vinginevyo, min al-anfus, katika vitu vizuri, waljahi, na cheo, na cheo pia ukakitoa, cheo chako ukakitoa ukampa mwenzio, ona mimi bora wewe, hala kaa wewe hapa, cheo mwadhifa hapo chukua wewe na ufaa wewe, muda yule mtu kinamfaa kile cheo. Fa inna Allaha bihi alim, basi hakika Mwenyezi Mungu kwa hayo mtu atakayotoa, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Ndio kasema fahithu kana aliman, kwa namna ilivyokuwa yeye Mwenyezi Mungu amekuwa ni mtambuzi, ni mjuzi, bidhalika, kwa hilo, la yadhi'u min jazaihi shay'un, kwa hivyo hakitapotea katika malipo yake yule mtu anayotoa kitu chochote kitopotea, bali kile alichotoa mtu inaonekana kwamba ametoa, ila hakutoa, bali kile kaekeze, Ndio kakiweka kwa Mwenyezi Mungu, sio kama ametoa. Ndio akasema waqad ashara lidhalika almufassir biqawli fayujazi alayhi, atamlipa Mwenyezi Mungu juu yake kwa hicho kutoa kwake. Akasema wanazala lamma qala alyahudu innaka taz'amu annaka ala millati Ibrahima wa kana la yakulu luhuma al-ibli wa albanaha. Mayahudi walimwambia Mtume sallam kwamba wewe unajidai uko kwenye dini ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, na huyu Nabiullah Ibrahim alikuwa hali nyama za ngamia na maziwa ya ngamia alikuwa hanywi. Nasema wanazala, na imeteremka hii aya inakuja mbele. Lamma qala alyahudu, zama waliposema Mayahudi, innaka, wanamwambia Mtume sallam, hakika wewe tazamu, unadai, annaka, hakika wewe ala millati Ibrahim, uko juu ya dini ya Ibrahim. Wa kana, na alikuwa Ibrahim, la yakulu luhuma al-ibli wa albanaha, alikuwa hali nyama za ngamia na maziwa ya ngamia. Ikashuka hii kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi. Nasema kullu ta'ami, vyakula vyote, kana hillan li bani Israila, halalan, vilikuwa halali kwa hawa bani Israil, illa ma harrama Israilu ala nafsi, isipokuwa kile ambacho ameharamisha huyu Israilu, naye ni Yaqubu, Nabiullah Yaqub ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasalam, yeye mwenyewe kaharamisha kwenye nafsi yake. Wa huwa al-iblu, naye ni ngamia, kamharamisha kwa sababu gani? Lima hasala lahu irqun nasa, ilipokuwa imepatikana kwake yeye ule mshipa wa maq'ad, mshipa wa makalio. Kuna mshipa mtu unampiga huu kwenye kalio lake ili unaitwa irqun nasa, mshipa mbaya sana huu. Unachukua unakuja mpaka kwenye paja hapa, pengine unashuka mpaka mguuni, ndio mshipa ulikuwa umempiga. Na matabibu nasema asili yake ni vile vitindi viwili vinakaa kwenye diski kwenye kiuno kile, vikiumuka vile vikavimba, basi ndio inaleta tabu. Vikichuliwa vile kampata mchuaji mpaka vikaingia ndani, basi mshipa unatulizana kwa njia ya uchuaji. Lakini humu ndani kuna namna ya dawa imetajwa. Mshipa mbaya huu asiulimpata Nabii Yaqub alayhi salam, anasema wa huwa al-iblu lamma hasala lahu irqun nasa, ilipompata yeye ugonjwa wa irqun nasa bil fathi wal qasri, irqun nasa nuni na fatha tena kwa kasri, biduni al-madi, sio irqun nasai, irqun nasa. Fanadhara, basi akanadhiri Nabii Yaqub, in shufia, akipoa akipona, la yakuluha, hatokula tena ile nyama ya ngamia. Faharama alayhi, yeye mwenyewe akaharamisha juu yake, akapoa, na basi sili tena mimi nyama ngamia. Na hayo yalikuwa min qabli an tunazzala at-Taurah au an tunzala at-Taurah, ilikuwa kabla ya kushushwa hii Taurati. Wadhalika, na hilo baada ya Ibrahim, lakini baada ya kupita na Nabii Ibrahim. Walam takun ala ahdihi haraman, wala haikuwa hii nyama ya ngamia wakati wa Nabii Ibrahim kwamba ilikuwa ni haram, kama zaamu, kama walivyodai hawa Mayahudi. Kwa hivyo Nabii Yaqub ulipompata ugonjwa huu akaika nadhiri, akipoa ameweka nadhiri kwamba hatokula tena hii nyama ya ngamia na maziwa yake. Tayib, ndio kasema qauluhu illa ma harrama Israilu, isipokuwa kile alichoharamisha Israili. Na maanahu bil arabia Israili, nini maana yake kwa Kiarabu? Maana yake Abdullah. Israili maana yake Abdullah. Wa huwa ismuhu, na ndio jina lake huyu Nabiullah Yaqub, jina lake Israilu. Wa Yaqubu laqabuhu, Yaqub ni laqabu yake, jina lake Israilu, laqabu yake la Yaqub.
Na hii irqun nasa wa huwa irqun yankuru fi batil al-fakhid, sijui unagonga ili neno, sijui limeandikwa yankuru au yanfiru fi batil al-fakhidhi, ndani ya paja humo napiga mshipa huo, yujizu sahibu, yani yajizu sahibu, mtu ulimpata ugonjwa basi anakuwa anaelewa, anashindwa, hawezi kujimudu. Wa warada, na imekuja fi dawa hii, katika dawa yake, an Anas, na tukana bwana Anas radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wa sallam, na tukana na mtume sallam, annahu, hakika yeye anasema, hakika hali na shani, anasema yuta bikabshin arabiyin, ameletwa huyu kondoo wa Kiarabu, wa yudhbahu, na kuchinjwa, wa yukhadhu aliyatuhu, na uchukuliwa lile kalio lake, wengine wanasema ni ule mkia wake, watuqta, na hukatwakatwa, thumma tusla binnari. Ili neno sijui maksudi nini, atakutoa ndani ya moto, imana inatoa moja kwa moja hichi kiungo ndani ya moto au kinatoa ndani ya chombo ndio kupashwa moto, sikuelewa. Kwa hivyo watatizama watu wa lugha ili neno tusla. Thumma yukhadhu dhalika, kisha uchukuliwa, wa yuqsamu thalathatu aqsam, wa yuqsamu thalathatu aqsam ajzai, kisha ugawanywa mafungu matatu. Wa yushrabu kullu juz'in ala riqi, kisha kila fungu hunyiwa asubuhi pale mapema kabla hujala kitu chochote, ndio inaitwa ala riqi, kabla hujala maji hujala chochote, unaitumia dawa hiyo. Waqala Anas, Anas anasema radhiallahu anhu, qala Anas, anasema Anas, fama zidtu asifu dhalika, sikuacha kuwa mimi naisifu hii dawa namna ilivyo, liman nazala bihi, kwa yule ambaye imemshukia ugonjwa huu wa irqun nisa, fashufia bihi aktharu min mi'ati, wakapona watu wengi zaidi ya 100 waliopatwa na ugonjwa wa irqun nisa. Sasa hapa kidogo kuna hili neno hili akalitizama nzuri katika kuitengeneza hii dawa. Haya, dawa nataka siku zote mtu aitoe kisawasawa bana. Sheikh wetu mmoja kule Hadhramaut anasema adharu nasi binasi nisfu alimi wa nisfu tabib. Mtu mwenye kudhuru mno kaadhuru watu na mtu ajitana elimu, kumbe elimu yake nusu nusu, hanayo ile elimu, kisha anafuta masala anasema. Na mtu anajifanya tabibu, kumbe si tabibu, anatibu watu, ajui dawa hii inaweza kumfaa mtu kwa kazi hii au hii. Binadamu ana tabia zake, ana tabia zake, ziko tabia nne, na zile tabia zile zinaendana na dawa, na dawa ziko zenye tabia za ubaridi, kuna dawa zenye tabia ya ujoto. Kwa hivyo inataka ubingwa. Kwa hivyo hii dawa imetajwa hapa, lakini kuna kitu bado sijakielewa vizuri, ndio maana nimeiacha kama ilivyo. Tayib, fanadhara, basi kaulu fanadhara in shufia la yakuluha, kika nadhiri kwamba akipoa atakula ile nyama. Wa kana lahmuha ahabba almakuli ilayhi wa labanuha ahabba almashrubi ilayhi. Hii nyama ngamia hii ilikuwa inapendeza mno kwake kwa Nabii Yakub. Katika nyama zote anapenda nyama ngamia, na katika maziwa anapenda mno maziwa ya ngamia. Basi akajiwekea kikwazo kama hicho. Sasa amesema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, anasema mithlu hadha an-nadhri, na mfano wa nadhiri kama hii, la yalzamu fi shar'ina, hailazimu katika sheria yetu. Katika sheria yetu mtu akiweka nadhiri anasema bwana, mimi mgonjwa au mtu wangu mgonjwa, akipoa mgonjwa huyu mimi sili nyama ngamia au ya ng'ombe au mbuzi au sili kuku au sili samaki, itakuwaje nadhiri imepita hii? Ndio maneno haya yanakuja. Anasema wa mithlu hadha an-nadhri, na mfano wa nadhiri hii, la yalzamu fi shar'ina, katika sheria yetu hailazimu mtu lao aliweka nadhiri kama hivi, kwa sababu lianna an-nadhra, kwa sababu ya nadhiri, inma yalzamu bihi ma nudiba, inalazimu kwa jambo tokea mwanzo lile jambo lilikuwa ni qurba, ni sunna. Nikanadhiri mimi akipoa mgonjwa wangu nitaswali raka mbili. Ukitizama hii swala toka mwanzo ni sunna mtu kuswali raka mbili. Akipoa mgonjwa wangu nitatoa sadaka mimi. Ukitizama hii sadaka toka mwanzo ilikuwa ni sunna imewekwa.
Akipoa mgonjwa wangu nitakaa itikafu. Ukitizama itikafu toka mwanzo kwamba ni sunna, kama vitu kama hivi ndio vinakubalika. Sasa mimi sitokula nyama ngamia, haijawa nadhiri, sio kurbat kwamba ukila nyama ngamia umejikurubisha Mwenyezi Mungu unapata thawabu. Kwa hivyo lazima liwe jambo la kurba, mtu aweke nadhiri. Sasa hii kwake yeye ile si ajifanyie yeye mwenyewe. Ndani ya sheria yetu haikubaliki nadhiri kama hii. Wa tarku ma dhukira laysa manduban, na kuacha lile ambalo yeye alilokusudia kwamba akipoa atakuwa hali nyama ngamia na maziwa yake, hii sio kurba, sio jambo lilikuwa limesuniwa, lakini Mungu alimkubalia wakati wake yule. Qauluhu faharuma alayhi au faharama alayhi, akaharamisha juu yake, au faharuma alayhi, kaharamu juu yake. Kila pamesemwa harumat aidan ala auladihi tab'an lahu, pia ikawa ni haramu kwa watoto wake kwa sababu kufuata yeye, kumfuata yeye mzee wao. Waqila, na pamesemwa huwa haramaha ala nafsihi wa ala dhurriyatihi, bali yeye kaharamisha kwake na kwa dhuria yake na watoto wake. Basi illa ma harrama Israilu ala nafsi, isipokuwa kile alichoharamisha Israili ndio Yakubu juu ya nafsi yake, min qabli an tunzala at-Taura au min qabli an tunzala at-Taura, kabla ya kuteremsha Taurati. Wadhalika baada Ibrahim, baada ya kuondoka Ibrahim. Walam takun ala ahdi haram, wala ikuwa nyama ngamia na kunywa maziwa ngamia haram katika zama za Nabii Ibrahim, kama zaamu, kama walivyodai wa Mayahudi. Qul, sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahum, kuambia Mayahudi, fatu bitaurat, leteni Taurati, fatluha, kisha isomeni, liyatabayyana sidqu qawlikum, yatabayyana sidqu qawlikum, ili ikae wazi, ukae wazi ukweli wa neno lenu, ili libainike ukweli wa neno lenu, kweli mnayosema hayo, in kuntum sadiqin, mkiwa ni wa kweli nyinyi, fihi, katika hiyo kauli hiyo. Fabuhitu, wakadua, wakatoshea, maana wakawa hawana vya kufanya, wanajua azimo ndani ya Taurati ni uongo yale wanaosema wao, na hii ndio kaida ya Mayahudi, ni waongo. Fabuhitu, basi wakapigwa na butwa, wakadua, walam yatu biha, hawakuja nayo Taurati. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, faman iftara ala Allahi alkadhiba, yoyote basi alimzulia Mwenyezi Mungu uongo, min baadi dhalika, baada ya kudhihiri hoja zile, bi anna tahrim, kwamba bi anna tahrim inma kana min jihati Yaquba, kwamba kule kuharamisha zile nyama ilikuwa inatokana kwamba bi anna tahrim, kwamba ni haram, inma yote baada. Anasema vipi? Anasema faman iftara ala Allahi alkadhiba, yoyote alimzulia Mwenyezi Mungu uongo, min baadi dhalika, baada hayo, ay dhuhuri alhujja, baada kudhihiri alhujja, bi anna tahrim inma kana min jihati Yaqub la ala ahdi Ibrahim, ile kuharamishwa ilikuwa kwake yeye min jihati Yaqub, sio kutoka na Baba Ibrahim kama wanaposema wao. Hii ndio ukweli wenyewe ulivyo. Sasa lakini akawa mtu anamzulia Mwenyezi Mungu uongo na ukweli ni huu, faulaika, basi hao we humudh dhalimun, wao ndio madhalimu, almutajawizuna alhaqa ila albatil, wenye kuipituka haki wakaelekea kwenye batil. Naam. Na qauluhu wadhalika baada Ibrahim, na hili limetokea baada Ibrahim, yani bi alfi sana, kwa miaka 1000 toka kuondoka na Nabii Ibrahim kufa, ilipita miaka 1000 ndio ikaja hiyo Taurati. Sasa vipi tena wao wanazua uongo? Naam. Qul sadaqa Allah, basi sema Muhammad, amesema kweli Mwenyezi Mungu, fi hadha, katika habari hii, kajamii ma akhbara bi, kama yote yale, kama mfano wa yote aliyotolea habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkweli. Waman asdaqu min Allahi qila. Naam. Nani mtampata alikuwa mkweli wa mazungumzo zaidi ya Mwenyezi Mungu? Basi fattabi'u millata Ibrahima, fuateni milla ya Ibrahim, fuateni dini ya Ibrahim, allati, dini ambayo ana alaiha, Mtume sallam anawaambia Myahudi, mimi niko juu ya dini hiyo, hanifan, huyu Ibrahim, mailan an kulli dinin ila alislam, ni mwenye kupondoka kuachana na dini zote hali ya kuelekea katika dini ya Kiislamu. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa huyu Ibrahim katika washirikina. Basi anasema baqul sadaqa Allah, kwamba amesema kweli Mwenyezi Mungu. Ai thabata, imethibiti, watakarara, na imethibiti pia sidku, ukweli wake, wa dhahara kidhbukum, na umedhihiri uongo wenu nyinyi. Na kama alivyosema kaulu kajamii akhbara bi, kama yote ambayo ameyatolea habari kwayo Mwenyezi Mungu, ai kasidiki, kama ukweli wake, fi jamii akhbarihi, katika jamaa habari zake zote, allati jaat biha rusul, ambazo wamekuja nazo habari kama hizo mitume alayhi salatu wassalam. Tayib, alafu akasema wama kana minal mushrikin ta'ridhu lahum, na hii pia kuoneshwa na wao, kuambiwa kwamba bi annahum humul mushrikuna, huyu Ibrahim hakuwa katika ushirikina, nyinyi ndio mko katika ushirikina, yani hawa nani Mayahudi. Tayib, fattabi'u millata Ibrahima, basi fuateni dini ya Ibrahim, allati, dini ambayo ana alaiha, mimi niko juu ya mila kama hiyo, hanifan, hali ya kuwa mwenye kupondoka na kuachana na dini zote na kuelekea katika Uislamu. Wama kana mina mushrikin, wala kuwa katika ushirikina. Wanazala lamma qalu qiblatuna qabla qiblatikum, yani hawa tunatabu kweli kweli Banu Israili. Ikashuka aya hii inakuja mbele hapo, inna awwala baitin wudhiya linnasi, anasema imeshuka aya hii kwa sababu ya maneno yao kwamba qalu, iliposhuka hii aya hii wakasema wao qiblatuna qabla qiblatukum, kibla chetu kabla ya kibla chenu, yani Baitul Maqdis kule watu walikuwa wakielekea katika Masjid al-Aqsa. Sasa kilipogeuzwa kibla hichi ikawa makero makubwa kwao. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallam, qad nara taqalluba wajhaka fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tadhaha, hakika tunakuona wewe kutazama kwako mbinguni, unaangalia huku unaangalia, baada hapo nafikiri kishafanya hijra. Akaambiwa tutakuelekeza katika kibla ambacho utakiridhia. Wala hakuomba Mtume sallam katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu akimfanyia mtume wake huyu. Mengi mitume waliopita walikuwa wakiomba fanye hivi fanye hivi, lakini mtume huyu akipewa tu sallallahu alaihi wasallam, basi akamwelekeza kibla aelekee katika Baitul Haram, na ikawa ndio kibla cha Waislamu, na mpaka kiama kibla kitakuwa ndio hicho. Na wakakasirika sana hawa Mayahudi kuona kwamba sasa watu hawaelekei tena Baitul Maqdis, kwenye Masjid al-Aqsa ule. Kwa hivyo iliposhuka aya hii wakasema maneno haya, qiblatuna qabla qiblatukum, zote ni hasadi tu hizo, kibla chetu kabla kibla chenu. Sasa Mwenyezi Mungu hawa alikuwa akiwapa moja baada moja kutokana na ule ushindani wao kule nyuma kwa mitume yao wote wale waliotangulia. Sasa akaambia nyewe dawa yenu yote yale maudhi mliokuwa mkifanya nyuma kule mtapata kwa mtume huyu mmoja tu. Kwanza huyu nyinyi mtamtaka ni Mwarabu na atakuwa ndo mtume, kutokutaka kwenu kusaidii, kibla chenu kitawachwa, kitaelekea, watu wataelekea kwenye kibla alipozaliwa bwana huyu, ili mradi mambo mengi, vitabu vyenu havitofaa tena, kitabu chake ndo kitakachofaa. Hakuna tena ufuasi wenu ni kwamba nyinyi ati ndio watu wa Nabii nani Musa au wafuasi wa Nabii Isa. Wafuasi wa Mtume sallam ndio bora, masahaba yake Mtume sallam ndio bora kuliko masahaba mitume wengine, jamaa za Mtume sallam ndio bora kuliko jamaa. Basi kila kitu chake Mtume sallam ikawa ndio bora na kitu ambacho hakipendezi kwa hawa watu ahlul kitab. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu moja moja anarudishia na hawawezi kugeuza, ndio Mungu alivyotaka. Kwa hivyo hii sumu yote iliyokuwa duniani sasa hivi inayopikwa, hicho kifai hicho, kila kitu hichi kinatokana na hawa Mayahudi hao. Maulidi hafai kwa sababu gani? Maulidi haya yamesimamiwa sana na hawa watu hawa. Hawa watu wa tarika, hawa masharifu, haifai. Ulijuaje maulidi hafai? Kila kitu basi. Kila kitu sababu kinatokana na hawa Mayahudi hawa. Mtu akifuatilia ndo ataupata kweli, atajua sema kweli hawa ndio wachochezi hawa. Kwa hiyo iliposhuka hii ndio akasema qiblatuna kabla qiblatukum, kibla chetu kabla kibla chenu. Nayo aya inasema inna awwala baitin, hakika nyumba ya mwanzo, wudhi'a linnasi, imewekwa kwa watu, fil ardi, yani wudhi'a muta'abbadan, imewekwa aliyokufanywa ibada ndani ya sehemu nyumba kama hiyo, linnasi, wamewekewa watu, fil ardi, katika ardhi, lalladhi bi Bakka, ile nyumba ambayo ilikuwa iko Makka, bilbai lughatan fi Makka, ni lugha hiyo Makka pia inaitwa Bakka, fahamu eh? Wa bainahuma wudhi'a ba'dahu, hapana meruka, sumiyat bidhalika, imeitwa hivyo liannaha tabukku a'naqul jababira, imeitwa Bakka hii Makka kuitwa Bakka kwa sababu gani? Liannaha, kwa kuwa nyumba hiyo, tabukku a'naqul jababira, ay taduquha, zinagonga shingo za wale watawala waliokuwa madhalimu, wale wenye jeuri wale, zinagonga kwenye ile Alkaaba ile. Ikifika pale wanadhalilika, kudhalilika maana yake kwa dhalili. Banahu, ameijenga nyumba hiyo almalaika, malaika ndio waliojenga, kabla khalqi Adam, kabla kuumbwa Adam. Wa wudhi'a ba'dahu al-Aqsa, kisha baada hii al-Kaaba ndio ikaitwa ile Masjid al-Aqsa. Wa bainahuma, na baina al-Kaaba na Masjid al-Aqsa 40 sana, miaka 40. Kama fi hadithi sahihaini, kama ilivyo ndani ya sahih hadithi ya Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima. Wa fil hadithi, na katika hadithi, annahu awwalu ma dhahara ala wajhi mai, ndiyo sehemu ya mwanzo iliyodhihiri katika mgongo wa ardhi, inda khalqi samawati wal ardh, wakati wa kuumbwa mbingu na ardhi, zubdatan, hali ya kuwa ni povu, baidhaa, jeupe, faduhiyatil ardu min tahtihi, ikatandikwa ardhi chini yake hapo, ardhi chini yake ikatandikwa. Na amesema ndani hashia humu qawluhu banahu almalaika, kwamba amejenga malaika ile Alkaaba. Anasema warada, imekuja anna Allah lamma khalaqa albayt alma'mura, kwamba hakika Mwenyezi Mungu zama alipoiumba ile Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur iko juu mbinguni, iko kwenye mbingu ya pili, sio mbingu ya nne. Na wakanat malaikatu samai tatufu bihi, walikuwa wale malaika wa mbinguni wale wanatufu kwenye ile Baitul Ma'mur, wanazunguka mle ndani. Tatufu bi ishtaqat malaikatu al-ardhi, malaika walikuwa ardhini nao sasa wakatamani, wakaingiwa na hamu kwamba na wao libaitin mithla, wapate nyumba mfano kama ya Baitul Ma'mur. Fa amarahum bibina'i baitin muhadha albaiti alladhi fi samai, Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika walikuwa ardhini waijenge nyumba ambayo itakuwa imeelekeana ile Baitul Ma'mur ilikuwa mbinguni. Lau kutanguka kijiwe kule juu kuja chini, kitaanguka pale pale kwenye Alkaaba. Wakana min durrihi bayda, na ikawa imejengwa na lulu nyeupe. Watafat bihi, wakatufu wa malaika kwenye nyumba ya Alkaaba kabla Adama alfai sana, kabla kuja na Nabii Adam kwa miaka 2000. Karne ngapi hizo? 20 eh? Naam. 20. Naam. Mubarakan, basi lalladhi bimakkata mubarakan, nyumba ambayo ilikuwa imebarikiwa. Halun, hiyo hali ya kuwa imebarikiwa, min alladhi, ai kutoka kwenye ile alladhi, ai dha barakatin, nyumba ilikuwa na baraka. Wa hudan lil alamin, Na hali kuwa ni uongofu kwa watu wote. Ay min haythu alhajj, aliposema dha barakatin, ay min haythu alhajj, kwa namna ambayo inakusudiwa watakfiru sayiati, kwamba mtu akienda pale makosa yake Mwenyezi Mungu anamfutia. Liman dalahu badhala wa inkisar, kwa yule anaingia pale Mwenyezi Mungu anamfutia, anaingia kwa njia ya kutumia na kujidhalilisha pale kwenye Kaaba, Mwenyezi Mungu atamfutia makosa yake. Wa huna lilalamin li'annahu qiblatahum, na ndio uongofu kwa watu wote, kwa sababu ndio kibla chao wanapoelekea pale kinawaongoza. Ay yatawajjahuna ilayhi inda salati, wanaelekea pale wakati wa kutaka kuswali, wanaelekea kwenye Alkaaba. Wa umumu alaya, na kuenea kwa aya hii, yashhadu bi annahu au yushhadu, ushuhudiwa bi annahu qiblatun hatta liljamadati, hata kwa wasio jamadati, kama ni wanyama na vitu visivyokuwa na roho. Walidhalika, na kwa hilo, taral ashjaru, tuona miti, inda nhinaiha, hii miti ukiangalia kwa kuinama kwake, takunu lijihatihi, utakuta imeelekea upande wa kibla. Miti ukikuta imeumba imejinamia hivi, basi ukuta imeelekea upande wa kibla. Anasema Sheikh Ahmad Sawi, fihi, ndani ya nyumba hii Alkaaba, ayatun bayinatun, kuna aya alama za wazi kabisa zilizo wazi. Minha, katika hizo, maqamu Ibrahim, kuna maqamu Ibrahim, ay alhajaru, kuna jiwe, alladhi, ambalo qama alayhi inda binai albayt, alisimama Nabii Ibrahim ala nabina wa alayhi wa alihi ma afdalu salatu wasalam, alisimama juu ya jiwe lile wakati inajengwa, anajenga ile Alkaaba. Fa athara qadamahu fihi, nyayo zake zikaacha athari juu lile jiwe pale. Yoyote aliyokwenda kufanya hija pale au umra, akifika kwenye makamu Ibrahim ataliona lile jiwe na athari ya nyayo yake Nabii Ibrahim. Wabakia ila al'an, na imebakia ile athari mpaka hivi sasa. Maa tatawuli zamani, maa tatawuli zamani, pamoja na kurefuka kwa zama, muda mrefu, miaka mingi. Watadawuli aidi, na kupishana kwa mikono ya wafalme watawala, alaihi, palapo. Wa minha, na katika hizo alama, tadhiifu alhasanat, kuna kuongezwa mema. Mtu akifanya jema pale anapata thawabu nyingi, fi, kwenye Alkaaba. Wa anna at-tayra la ya'luhu, ndege wale unaona haram pale watazunguka zunguka, lakini juu Alkaaba pale hawapiti pale, wachila mbali kutua juu Alkaaba, juu Alkaaba pale hawapiti, zunguka zunguka yao huko kwa kwingine, sio juu Alkaaba. Ndio anasema wabaqiya ila al'an, mbaki ila athari mpaka hivi sasa. Ashara bidhalika ila anna fil hajari ayataini, katika ile jiwe lile, katika jiwe linalokanyaga Nabii Ibrahim kuna alama mbili, ghausun qadami, kuzama kwa zile nyayo, qadamai, nyayo mbili za Ibrahim alayhi salam, fi, katika ile jiwe ziko zile alama, wa suuduhu bihi, na kupanda pale juu ya jiwe, wa nuzulu bihi, na kushuka kwake kwenye ile jiwe, wa kaunuhu baqiyan ila al'an, kwamba liko mpaka sasa hivi ile jiwe. Na aliposema tadhifu alhasanati fi, kwenye Alkaaba, maana ndani ya Masjid Haram, si Masjid Haram bali haram yote ile kuna kuongezwa hasanati. Ay fa salatu fihi bi mi'ati alfi salah, mtu anayeswali swala moja ndani ya haram kama swala alfu sehemu nyingine sio ndani ya Maka na Madina na Masjid al-Aqsa. Na yule anayeswali ndani ya Masjid an-Nabawi kama swala alfu, kama swala alfu, hii 100,000, hii bi mi'ati alfi, kama 100,000 swala za sehemu nyingine. Anayeswali ndani ya msikiti wa Mtume sallam kama swala alfu sehemu nyingine, sio kwa misikiti mitatu hii. Na anayeswali ndani ya Masjid al-Aqsa kama 500 sehemu iliyokuwa sio katika misikiti mitatu hii. Ina maana Masjid al-Haram swala mtu akiswali pale kuna hasanati zaidi moja kwa 100,000, swala moja kwa 100,000. Basi na sadaka pia, itikafu, Qur'ani kusoma, kila khairi utakayofanya ndani ya haram haitofanana na khairi katika sehemu nyingine. Ndio kuna watu walikaa itikafu miaka pale ndani ya Masjid al-Haram, Sio wiki au sijui mwezi, miaka watu wamefunga itikafu ndani ya msikiti mtukufu ule wa Maka. Watu waliokuwa wanajua kutafuta khairi kwa Mungu. Wa anna tayra la ya'luhu, ndege hawapiti juu ya anga la Al-Kaaba pale juu, ndege hawapiti. Anasema Sheikh Ahmad Sawi, ay la yamurru ala dhahri, apiti pale juu ya mgongo wa Al-Kaaba juu pale, illa idha kana bitairi maradhun, ila kule ndege ana ugonjwa, mgonjwa ndege, basi fayamurru liyastafi bihawaihi, Mwenyezi Mungu anajalia anapita kwenye lile anga ili apate pozo lake, apate kupoa. Lakini akiwa mzima ndege hapiti pale, watazunguka huko kwa huko. Lakini akiwa mgonjwa atapita kwenye lile anga la juu ya Al-Kaaba pale juu, atapita ili liyastafia, ili apate kupoa kwa baraka zile hewa ile anga ya ile Al-Kaaba. Waman dakhalahu kana amina, yoyote aliyeingia ndani ya nyumba hiyo amekuwa mwenye kuaminika, mwenye amani. La yuta'arradhu ilayhi, hatoingiliwa watu wakitaka kwenda kumshika, biqatlin, kwa kumuua, au dhulmin, au kumdhulumu, au ghairi dhalika, kwa lolote sio kweli. Hata Mtume za salama alipoigomboa Maka akaja akasema, yoyote atakayejifungia mlango kwake kana amina, na atakayeingia ndani ya msikiti wa Maka kana amina. Pia akampa nafasi Abu Sufyan, na yote atakayeingia kwa nyumba ya Abu Sufyan kana amina. Abu Sufyan hapo kisha silimu, akaona akapewa taadhima kubwa, akaambiwa kwa yoyote atakayeingia ndani ya nyumba ya Abu Sufyan pia kana amina. Kwa hiyo hii ni nyumba ya amani. Qawluhu biqatl ay walau qisasan, hadha ma kana fi jahiliya, hata kama ni kisasi, kaua ule mtu alafu akakimbilia ndani mle kwenye Masjid al-Haram, atawachwa. Hata kama kaua kweli imethibiti na yeye auawe, atawachwa pale. Lakini utasikia khilafu hapa ndani. Kana fi jahiliya, anasema walau qisasan, hadha ma kana fi jahiliya, haya ilikuwa katika jahiliya. Fakana rajulu, wakati jahiliya akitumia nafasi hii, fakana rajulu, kwa mtu yaqtulu, anaua, wa yadkhulu, na anaingia ndani ya Masjid al-Haram, fala yuta'arradhu lahu, haingiliwi tena maadama fi muda uko pale, wanamwacha. Wa amma baada al-islam, ama mambo haya baada ya kuja Uislamu, fa inda Malik wa Shafi'i, kwa Imam Shafi'i, Imam Malik na Imam Shafi'i rahmatullah alayhima, wao wanasema in qatala, mtu akija kaua ikisha akajikimbiliza akakimbia ndani mle Masjid al-Haram, iktusa minhu fihi, atatozwa kisasi humo ndani msikitini, humo ndani msikitini atatozwa kisasi. Wa inda Abi Hanifa, kwa Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi anasema la yuktasu minhu fihi, atoze kisasi ndani ya msikitini maadama fi, muda yumo mle ndani. Wa inma yudhayyaqu alayhi, atadhikishwa ababaishwe mpaka atoke pale, hata yakhruja, mpaka atoke. Akitoka atatoza kisasi. Wa hadha huwa al-amnu fi dunya, na hii ndio amani inayopatikana ndani ya dunia katika Masjid al-Haram, kwamba mtu akiingia pale yuko katika amani. Hii fadhila zake ile beti ile fadhila zake ni hizi. Wa amma fil akhirah, ama fadhila zake na khairi yake ya nyumba hii akhira, fabitakfiri sayiati wa mudhaafati alhasanat, mtu atafutwa madhambi yake na kuongezwa nini thawabu zake, kwa sababu ya kwenda pale kuifanyia taadhima, akaitufu al-Kaaba, akaa itikafu pale, akafanya khairi. Nafikiri tukomee hapo. Mbele yetu kuna aya inasema walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Tutakuja kuondokea kesho aya hii inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.